Yake.
Nani nasema
Eti Marekani, Washington.
anasema Marekani amepungukiwa na silaha, kwamba silaha zimepungua, kwa hiyo hawezi kusaidia tena Kiev. Unasikia Santiago, silaha lazima zipungue kwa sababu vita vya Urusi na Ukraine ni vita vigumu sana, na hivi ni vita vyenye gharama kubwa, kama ambavyo nimekuwa nikiongea mara kadhaa ya kwamba ni vita ambavyo vina gharama kubwa na ni vita ambavyo vimetumia pesa nyingi sana.
Sawa. Ndio. Ndio.
Kombe la dunia hili ambalo tunaliangalia hili kombe ambalo wa magharibi mara nyingi huwa wanatumia hili kombe kwa ajili ya kusambaza propaganda zao. Kombe hili
Ndio.
limegharimu bilioni 300 dola za Kimarekani kuliandaa katika nchi ndogo tu ambayo ina watu milioni 1.8 hivi, umeona Katari, na wametumia bilioni 300 ambao viwanja vingi ni viwanja vya muda mfupi, kwa kwamba vitakuja kuondolewa baada ya kombe hili kuisha.
Sawa. Ndio. Katari. Sawa. Ndio. Sawa.
Lakini vita vya Urusi na Ukraine vinagharimu pesa nyingi sana, zaidi ya mara tatu mara nne ya kombe la dunia, kama kombe la dunia, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba mpaka sasa hivi Marekani
Sawa.
mwenyewe anatazamiwa kutoa zaidi ya bilioni 300
Sawa.
kuisaidia Ukraine kutoka tangu vita vianze mpaka mwaka 2030. Sababu kumbuka Ukraine imeisha, Ukraine basi magofu na inaendelea kuisha, inaendelea kupata kichapo.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo Santiago, ni wazi kwamba ili kuirudisha Ukraine katika hali yake ya kawaida ni lazima Ukraine inahitaji kuwa na trilioni 2 dola za Kimarekani za kujenga Ukraine upya ikae sawa, kwa sababu asilimia zaidi ya 60 ya miundombinu yake ya Ukraine ya nishati, ya barabara, reli, majumba imeharibiwa.
Sawa. Sawa.
Kuna baadhi ya miji imekwisha haribiwa mazima, haifai, haitamaniki, magofu.
Ndio.
Ndio ile kauli aliyosema Putin ya kwamba nitakuja kuwabadilisha, nina uwezo wa kubadilisha Ulaya kuwa shamba la mbwa mwitu. Sasa hivi Putin anaibadilisha Ukraine kuwa shamba la mbwa mwitu, na umesikia kwamba zaidi ya raia milioni 4 mpaka 5 mpaka 7 wanaondoka nchini Ukraine kipindi hiki cha baridi, sababu hali ni mbaya.
Sawa. Ndio.
Hali ni mbaya sana Santiago.
Na Ukraine itaisha.
Hiyo sio kwamba itaisha, imeshaisha. Ukisema itaisha ni kama vile wanaanza.
Imeshaisha. Lakini imeshaisha kweli.
Ukraine imeshaisha.
Kwa sababu ukiangalia, mimi nakwambia si walikuwa mwisho, ngoja tuangalie mwisho wa mwezi huu.
Kwa hiyo umesikia Santiago?
Unaona?
Kwa hiyo hizo habari za kwamba tumeishiwa silaha, sio kwamba wameishiwa silaha.
Lakini ukiangalia huku
In fact silaha pia huenda pia zimepungua, hazijaisha, wamepungua.
silaha wanazo, ila wamesema kwamba zimepungua.
Ni sawa, ni sawa, lakini pia wanaangalia
Ni sawa.
baadaye kwa sababu sasa hivi silaha nyingi ambazo zinaenda nchini Ukraine nyingi ni kutoka kwenye makampuni binafsi Santiago, makampuni binafsi, makampuni ya Marekani huko Uingereza.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Maana vita hivi kwa namna moja ama nyingine, vita vina tabia, vita vinamnufaisha sana Marekani.
Ni sawa.
Kuna mtu yuko mahali fulani Santiago ananufaika sana na vita vya Ukraine, yuko mtu mahali fulani. Kwa hiyo ni wazi kwamba pia wanaangalia kwa sababu unavyozidi kuisupport Ukraine ndivyo hivyo hivyo Putin anakasirika.
Ni sawa.
Kwa mfano hao manyang'au hao sasa hivi mimi nawaita manyangu, sio manyang'au tena, tunaita manyangu.
Ni manyangu.
Manyangu.
Wamebadilisha majina tena, sio manyangao, ni manyangu.
Ni manyangu.
Hii kama unavyosema ni manyangu kweli. Unajua wana mambo mengi. Mimi nimefikia tu ya kumwambia nani wa Kihembe, nikamwambia bwana, huwa kuna tuvidonge fulani tunaitoga capsules. Huwa tuna rangi mbili. Sasa ndo wao Umoja wa Ulaya na Marekani yao hii. Wakitamka maneno leo kama hapa, wamekaa kwenye mikutano yao hiyo ya manyangu. Unaona, wakimaliza kesho, kesho kutwa wanabadilika.
Tunafupisha maneno kwamba tusiwaite manyang'au, wanaweza wakashtuka. Kwa tunaita manyangu, hawa manyangu.
Santiago, kwa hiyo ni wazi kwamba unapoona wanasema kwamba ni kweli misaada imepungua, lakini kwa taarifa za jana tu tarehe 22, taarifa za jana zinasema kwamba Marekani ameidhinisha tena bilioni 4.5 kwa ajili ya kusaidia Ukraine.
Sawa. Sawa. Kwenda
Sasa hivi Marekani na mwenyewe pia anatoa pesa, ni jukumu la Ukraine sasa kununua silaha kutoka mataifa mengine,
kwa sababu zile za mwanzoni ile hiyo pesa itaenda nani Korea Kusini.
kwa sababu na Korea Kusini wameingiza pesa nyingi sana kupitia vita vya Ukraine, kupitia silaha zao.
Sawa.
Lakini wakumbuke ya kwamba pia wao wenyewe Korea Kusini jirani yao ni wa moto mno,
Ndio.
jirani yao Korea Kaskazini ni wa moto.
Kama unavyosema kwamba ni wa moto mno. Huyu ndugu yake dadake na Kim Jong Un, umesikia maneno aliyotamka?
Amesemaje?
Amemwona Marekani. Akamwambia usipokaa ukaangalia sana utakuja kujibiwa kwa haraka sana, kwa sababu haya mataifa yako 14 mnashinikiza kwamba sijui nuclear to test sijui nini.
Ndio.
Ametoa matamshi makali sana.
Unasikia mzungu akiongea jambo Santiago, ukisikia mzungu ameongea kitu lazima uwe makini sana na umsikilize, msikilize kwanza anachokiongea, lakini pia vile vile pata muda kutafakari alichokiongea.
Umeona? Sawa.
Mara nyingi alisema yule Khamenei kiongozi wa Irani, kiongozi ambaye ni mmoja pia viongozi wachache duniani ambaye amedumu madarakani kwa kipindi cha miaka 33.
Inaweza
Khamenei yule alisema kwamba ukirogwa tu ukamwamini Marekani, ukirogwa tu ukamwamini Marekani kwa kauli zake, kwa matendo yake, umekwisha.
Sawa. Sawa. Sawa.
Umekwisha kabisa. Sasa hizi kauli zao hizi zimepanda, imeshuka, ndio misaada imepungua. Kwa nini imepungua? Kwa sababu Urusi hawezekaniki, Urusi hawamwezi, Urusi ni lidude likubwa, hashikiki kirahisi, ni mtata yule.
Likubwa. Sawa.
Umeona? Kwanza ukisema kwamba eti Urusi ni taifa la kigaidi, ni ujinga tu unafanya, ndio mambo yale yale.
Kwa sababu mimi nimeambiwa kitu kimoja kwamba ukitaja Urusi ni taifa la kigaidi, maana kuna bidhaa maana nimeambiwa kwamba Marekani ndio wa kwanza kununua mbolea ya Ukraine.
Ndio.
Na ni Urusi. Marekani ndio wa kwanza kununua madini ya Urusi.
Asilimia 16 ya mbolea nchini Marekani inatoka Urusi. Mashamba mengi makubwa katika majimbo ya kusini mwa Marekani yote yale ambayo yanategemea kutoa mbolea kutoka Urusi.
Aha.
Na hivi ninavyoongea wewe ni kwamba kilimo nchini Marekani kimekufa, wawekezaji wakulima wameacha kulima maeneo mengi ambayo Marekani zamani walikuwa wanalima, siku hizi hawalimi tena kwa sababu gharama za kilimo zimekuwa kubwa nchini Marekani. Na pia vile Marekani huyu huyu anategemea sana mafuta kutoka Urusi, mapipa 600,000 anaingiza karibia kila mwezi kutoka Urusi.
Sawa.
Marekani huyu huyu anategemea pia madini ya uranium, madini ya uranium ya kurutubisha vinu vyake vya nyuklia anategemea kutoka Urusi.
Sawa.
Marekani huyu huyu anategemea dhahabu nzuri, dhahabu safi zinatoka Urusi.
Ndio. Sawa.
Mbali na kwamba wamemwekea vikwazo, lakini makampuni makubwa, wafanyabiashara wakubwa wanaruhusiwa kufanya biashara na Urusi mpaka sasa hivi. Umoja wa Ulaya umemuingizia Urusi sio chini ya bilioni 300 mpaka sasa hivi dola za Kimarekani, hela nyingi sana.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hawa ni wanafiki. Ndio maana nasema hivi, unaposikia mzungu anaongea kitu, Santiago, unaposikia mzungu anaongea kitu, msikilize mara mbili mbili, ila pia kaa chini utafakari, uitafakari alichokuambia.
Inama
Ukiona mzungu anasema kitu, kuwa makini sana. Ndio, ni kweli wamepunguza silaha zao kupeleka nchini Ukraine, kwa sababu pia vile vile silaha zao nyingi zinaharibiwa huko, silaha zao nyingi zinalipuliwa huko.
Alafu zinaibiwa, alafu nimeambiwa Zelensky ni mla rushwa mkubwa huyu.
Kuna kesi iko mahakamani Santiago, kuna kesi iko mahakamani mtoto wa Zelensky wa kiume atafunguliwa kesi muda si mrefu, kwa sababu mtoto wa Biden yeye ni mmoja wa mwekezaji mkubwa sana nchini Ukraine, amewekeza sana nchini Ukraine, lakini pia vile vile watafanya ukaguzi maalum kwa ajili ya kuchunguza pesa ambazo zinaingia nchini Ukraine kama zinawafikia walengwa ama la.
Sawa.
Lakini pia vile vile ukiangalia bado vitu vimekuwa vigumu Na hizi wiki kadha wa kadha hapa Ukraine amejaribu sana kuvunja ukuta wa Urusi, imeshindikana. Kila akijaribu hivi ninavyoongea Santiago, ni wazi kwamba kipigo kinatembea sana.
Sawa.
Wanajeshi wa Ukraine wanapata shida sana, wanapigwa sana huko Bahamuti, huko Limana, huko Pokrovsk, huko Zaporizhzhia, huko wanapigwa sana kipindi hiki.
Sawa. Sawa.
Na pia vile vile nilisema wazi kwa mwanzo kwamba Marekani hawezi kumsaidia Zelensky miaka yote. Watu wafahamu Marekani hatamsaidia Zelensky milele, itafika sehemu ataacha, mbinu zitabadilika tu.
Ndio. Ni kweli.
Zelensky sasa hivi yuko haki yake, anaambiwa akae meza moja azungumze na Urusi amalize, kwa sababu hakuna uwezekano wa Zelensky yeye kukomboa majimbo yote, hakuna, ni ngumu mno,
Ni ngumu.
ni ngumu sana Santiago.
Maana niliwasikia jana Asoni, baadhi ya majengo walipiga ya mayao ya zedi. Wamesonga sijui kilomita 7 hivi. Hujaisikia vizuri ila sijajiridhisha, siwezi kuidhibitisha.
Nani amesonga?
Mrusi kilomita 7, kilomita 7.
Kusonga wanasonga, ngoja nikwambie Santiago, kusonga wanasonga karibia kila siku, na vijiji vingi sasa vimechukuliwa huko Limana, huko Bahamuti, Donetsk huko vijiji vingi vimechukuliwa, lakini hauwezi kuzisikia taarifa hizi zikizungumzwa na vyombo vya magharibi, vyombo vya manyangu.
Uwezi hata sasa hivi
Manyangu hawa hawawezi kukuambia kila kitu,
ni kweli.
tunaelewa?
Ndio maana nimesemaje, ukiona mimi nilikwambia kitu kimoja, tuchelewe tujiridhishe kuwa na taarifa za uhakika.
Ndio.
Ndio maana mimi tangia juzi na jana tuliongea juzi, jana sijui hatukuongea jana, jana tuliongea, ila ndio maana sikupenda kuna nini, kwa natafuta taarifa nijiridhishe zaidi.
Ndio.
Taarifa zipo nyingi tu, kama wanavyosema manyangu hawa manyangu, yani hawazungumzi, yani hawazungumzii kabisa kabisa kabisa.
Hawa ni manyangu kwa sababu ni ngumu sana kuzungumza.
Yani BBC Ujerumani, CNN, ABC, VOA, nani hawazungumzii kabisa kabisa.
Ndio.
Umeona hata Indonesia sasa hivi walikuwa wanazungumzia ile nani yao tangia juzi, hawajatoa taarifa ya Ukraine.
Ndio.
Nilikuwa naifuatilia, wapo kwenye nani, msiba mzito. Putin alitoa salamu kwa Widodo.
Putin alitoa salamu za lambilambi kwa Widodo huko Indonesia, si ndio? Ambako watu zaidi ya 200 wameaga dunia kwa sababu ya matetemeko ambayo yametokea huko na watu wengi sana wamekosa makazi.
250.
Vladimir Putin alitoa salamu za rambirambi kwa rafiki yake Widodo, lakini hizi leo ama kesho anaenda Armenia, atakuwa Armenia au ashaenda Armenia, na waziri wake yule nani Shoigu pia atakuwepo kule kuweka mambo sawa, sababu Armenia bado kuna mgogoro mkubwa sana, na kuna mgogoro mkubwa sana pia hapo Serbia na Kosovo.
Wana ugomvi na Kosovo, Serbia na Kosovo.
Kuna mgogoro mkubwa sana, wanatamaniana hapo, wanatamaniana, na pia
Na kumbe Kosovo haikuwepo, ilikuwa ni jimbo la nani, Serbia.
kuna mgogoro mkubwa sana pia hapo Syria na Uturuki. Kuna changamoto pia kubwa sana, lakini pia kuna maandamano makubwa sana bado yanaendelea nchini Iran. Utakumbuka Santiago, watu wasisahau kwamba kipindi hiki ambacho vita vinaendelea huko Ukraine, basi sehemu zingine pia dunia haijaacha kutushangaza, kwa sababu bado kuna maandamano makubwa yasiyokwisha ya wanawake na wanaume nchini Irani, wakiimba wakishika mabango ya kwamba wanataka kuona Khamenei anauawa.
Waluma siku tatu.
Khamenei anauawa ama anaondoka madarakani, na maandamano hayo yanafadhiliwa pakubwa na Marekani mwenyewe. Kwa hiyo Santiago na Uingereza mwenyewe, na hizi kubwa kuliko Santiago ni hiyo.
Na Uingereza, Marekani na Uingereza. Lakini tujiulize kitu kimoja, Khamenei bado hayupo madarakani, yupo Rais Ibrahim Raisi. Yeye alibaki kama Mwalimu Nyerere.
Hapana. Kiongozi mkuu
Ni Khamenei.
wa Irani, kiongozi mkuu wa Irani ni Khamenei. Khamenei ndio kiongozi mkuu wa Irani, ndio mwenye maamuzi na mwenye amri ya mwisho ni Khamenei.
Sawa.
Rais pale nchini Iran Rais ni kama unavyosikia huko waziri mkuu. Yaani ni kama ceremonial leader, yaani kama unavyosikia vile unavyosikia, yaani rais pale Irani ni kama mshereheshaji tu wa sherehe, MC.
Sawa.
Kama unavyosikia pia upande wa Uingereza. Nani ule huyu mfalme ama malkia pale Uingereza ni ceremony tu, mshereheshaji tu yupo, lakini hana mamlaka sana.
Sawa.
Sawa. Sasa.